Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana kwenye semina ya nguvu ya maombi. Mimi naitwa Mwalimu Frank Bwenge na hii ni sehemu ya 9 ya semina yetu, na tumetoka kuzungumzia maandalizi kabla ya maombi, na tukaona kwamba ni wazi kwamba kabla hujaingia kwenye kuomba, moja ya vitu ambavyo unapaswa kuhakikisha umeviweka sawa, cha kwanza ni moyo wako, usiwe na machukizo, usiwe na kila aina ya dhambi, uchungu, hasira na vitu, mawazo mabaya na vitu vingine vyote ambavyo vinaweza vikainterfere maombi yako na adui akatumia kama mlango wa kukuletea picha ambazo ulikuwa unaziwaza, especially zile mbaya. Na nikakwambia hapa lazima uwe makini, unasikiliza nini, unasema nini, angalia nini. Okay, hivyo vitu mara nyingi sana wakati wa maombi adui ndio huwa anavitumia vile vile kuvileta. Ndio maana utakuta unaomba alafu zinakuja picha zingine za ajabu. Unaomba, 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 unatoka. So lazima tu ili kurekebisha kitu kama hiki, hakikisha unatakasa moyo wako, lakini pia angalia maisha yako, kwa sababu ukitakasa ukachafua, ukatakasa ukachafua, ikawa lifestyle, maana yake utajikuta baadaye sasa unazoea tu kuomba maombi ili mradi unamaliza. Vitu vinakuja na bado unafikiri umemaliza kuomba. Haupaswi kufikia hapo. Sehemu ya pili tukaona ufahamu, na nikakwambia ufahamu tunazungumzia ni mahali ambapo maarifa yako yanakaa. Maanake lazima ulinde ufahamu wako ili usije ukaharibu maarifa. Watu wengi sana wanasikiliza kila mtu anayemuona, kwa vichwa vyao vimejaa kila aina ya maarifa. At the end of the day unakuja kujichanganya, unashindwa kuelewa hata nishike wapi. Nabii wa uongo unasikiliza, mtumishi amekuja unasikiliza, huyu kasikiliza. Hapa lazima tuwe makini, tuongozwe na Roho Mtakatifu kujua ni yupi wa kumsikiliza. Biblia inaweka wazi, nyakati za mwisho kutakuwa na walimu wa uongo, kutakuwa na manabii wa uongo, mafundisho ya uongo. Sema amina kama unanielewa. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tulidiscuss, na unaweza ukasoma baadhi ya mistari kama Mithali 4:23, Mathayo 5:8, lakini pia Samueli wa kwanza 16:7. Kwenye ufahamu unaweza ukasoma Ayubu 28:28 na Mithali 4:7, lakini pia unaweza ukasoma Mithali 16:16, itakubariki sana. Sasa tunaingia sehemu ya 9. Sema amina kama unanielewa. Na namshukuru Mungu kwa sababu ninaamini kabisa watu wanaguswa. Amen. So ninaomba fahamu zako Mungu aweze kuzifungua katika jina la Yesu. Moyo wako ukae kwenye utulivu ili uweze kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu ameandaa kwa leo. Amen. Na sehemu hii ya 9 nitazungumzia kitu kinaitwa kanuni pacha za maombi. Kanuni pacha za maombi. Kanuni pacha za maombi. Kanuni pacha kwa sababu gani? Ni kanuni pacha kwa sababu unachanganya maombi na kitu kingine. Amen. Sasa hizi kanuni pacha zipo za aina tatu. Kuna maombi unaongeza na mfungo. Okay? Kuna maombi na sadaka. Alafu hii ya tatu kuna maombi, mfungo na sadaka. Kwa nini zimekuwa paired, ziko pacha? Kwa sababu gani? Kwa sababu nataka nikwambie, si kila kitu utakipata kwenye maombi peke yake. Sio kila kitu utakipata kwenye maombi peke yake. Ngoja nikupe mfano wa kawaida. Kwa mfano, unapotaka kukemea walaji kwenye biashara yako, maana yake maombi hayatakusaidia. Hayatatosha, kwa sababu kama ni umeviolate sheria ya sadaka, unatakiwa kuitii kwa sadaka. Kwa mfano, mtu asiyetoa zaka, moja ya madhara ambayo anayapata ni nini? Ni walaji kupata mlango wa kuingia kwenye nini? Kwenye biashara zao. Huyu maana yake hata aombe kiasi gani, kama hajatoa zaka, hakuna ambacho atapata. Ndio maana kuna kaka mmoja aliwahi kunitafuta mimi. Alikuwa dada, ni wale wa YouTube. Amechukua namba, alafu akaona ngoja nimpigie huyu mtumishi. Akawa ananiforce nimuombee, lakini mimi nimeshagundua tatizo, nikamwambia zaka mara mwisho umetoa lini? Akasema ni kama alijibu sijawahi, kitu kama hicho. Ni kama hajui hata ni kitu gani. Amina. Mtu wa hivi maana yake maombi hayatamsaidia, lazima achanganye nini na sadaka. So kuna baadhi ya maombi hujajibiwa kwa sababu umekalili, umeshikilia. Umenielewa? Lazima uangalie source ya tatizo. Maombi kama maombi ni suluhisho la mambo mengi sana, lakini kanuni pacha ukishaijua, maana yake utasukuma maombi yako kiurahisi sana. Sema amina kama unanielewa. Nimetumia mfano tu wa zaka kabla tujaingia ndani zaidi.
ili uweze kuelewa. Sasa naomba tuanze na aina ya kwanza, of course inaitwa maombi. Kumbuka tunazungumzia kanuni pacha za maombi, okay? Kanuni namba 1 ni maombi ukijumlisha na mfungo. Yaani unakuwa na maombi yako maalum na mfungo. Okay? Yaani maana yake ni hivi, ili jambo ni zito, ninafunga siku 21 nikimuomba Mungu labda hekima, nikimuomba Mungu chochote ambacho utamuomba. Okay? Nimeshafundisha huko nyuma kanuni zilizopo, eh. Sasa unaweza ukawa na maombi alafu ukaongeza mfungo. Inaweza ikawa hata novena unaongeza na mfungo. Nadhani baada ya hapa hamtaniuliza swali la funga lazima mtumishi. Ni wewe mwenyewe. Nimekwambia kuna vitu havitaenda kwa maombi peke yake. Utahitaji ufunge. Unajua kwa nini havitaenda kwa maombi peke yake? Kwa sababu hii hapa moja. Hebu ngoja nikusomee Mathayo 17:21 ili ugundue kwamba kuna wakati unahitaji sio maombi tu, unahitaji kufunga na maombi. Haleluya. Ukisoma Mathayo 17:21 inasema nini? Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yaani hii ndo kanuni pacha ya kwanza ambayo ni maombi na kufunga. Maombi na mfungo. Yaani kusali na kufunga. Maana yake kumbe kuna vitu havitatoka kwenye maisha yako kama huja combine maombi na mfungo. Maana yake kama huwa ufungi lazima uanze kujifunza kufunga. Umenielewa watoto wa Mungu? Yes. Lazima uanze kujifunza. Ngoja nikwambie, hakuna ambaye alianza mara moja akajua kufunga akawa konki. Okay. Mara nyingi tulivyokuwa tunaanza wengi tulikuwa tunafunga. Labda unapanga kufunga siku 40 unaishia 2. Okay. Lakini sasa hatukuishia hapo tukasema mimi huwa naishia 2. Tatizo la watu wengi ni kwamba huwa wanalizika na udhaifu. My friend, usije ukalizika na udhaifu. Mimi huwa nikifunga tu siku 2, yani siku ya 3 tumbo linavuruga. I'm telling you, hicho kitu umesha kiprogram ndani yako. Hautatoka hapo mpaka siku utakapojua kutamka kinyume na hilo neno. Kama hutalitengua hilo neno, hautatoka kwenye hizo siku 3. Nimekutana na mama mmoja mimi, nikazungumza naye nikamwambia unahitaji kufunga. Akasema hawezi kufunga. Nilimwambia kufunga siku 3 kavu. Akaniambia hawezi kufunga. Nikamwambia unaweza. Akasema mimi huwa naisha kabisa, yani hata nikikaa nasikia mifupa, siwezi hata kutembea nikifunga siku moja tu. Nikamwambia mimi ndo mtumishi, nimekwambia siku 3. Nataka nikwambia alifunga ya kwanza, ya pili akawa anaenda shambani, sijui shambani wapi huko. Yeye mwenyewe ndo ananipigia simu. Nimeweza kulima, nimeweza kufanya hiki. Kwa nini aliweza kufunga siku 3 kavu? Aliweza kufunga siku 3 kavu kwa sababu gani? Aliamua kuvunja yale maneno ya mwanzoni aliyokuwa anayasema kila siku. Watoto wa Mungu, ngoja niwaambie, kuna roho inaitwa roho ya kukosesha. Hii roho ya kukosesha huwa inakusubiria ujitamkie kitu. Ukishajitamkia kitu tu inaingia. Wengi sana maisha ambao wanaishi ni kwa sababu walishindwa kuelewa hiki kitu. Roho za kukosesha zipo around kila mahali, zinasubiri ukosee tu. Ukisema mimi siwezi kufunga, tayari hautaweza kufunga mpaka aje mtumishi atamke neno la kutengua hicho kitu. Sema amina. Kwa kuna vitu utafanikiwa kama hujaamua kucombine maombi na nini? Na mfungo. Either uwe mfungo wa masaa 12, maana yake ukifunga asubuhi mpaka saa 12, au uwe mfungo wa kavu. Tukisema mfano, kuna kipindi tulifungaga saba kavu hapa. Zile saba kavu usifikiri ilikuwa ni kunywa maji, ile ilikuwa nyeupe, hakuna cha maji. Sijui nilifunga na nani, ukuta nilifunga peke yangu, sidhani kama nilifunga na mtu. Umenielewa? Lakini kuna watu walijitahidi, walifunga 3 nadhani, wengine 4. Umenielewa? Ilikuwa saba kavu. Ukirudi kwa madaktari watakwambia haiwezekani, lakini sisi hatuishi kwenye mazingira ya madaktari. Na watu wengi mnaishi kwenye mazingira ya wanadamu. Ndio maana mmeshindwa kutoka hapo mlipo. Ukisikia daktari kasema huu mfupa tayari umeshaoza, akakatwe miguu, na wewe unakubali unaenda unakatwa. Who told you wewe? Nani alikwambia unaamriwa maisha na mwanadamu? Muulize Mungu anasema nini? Huyo ndo anaamua maisha yako. Kama hamsikii Mungu, nenda kaulize kwa mtumishi, atakwambia. Kuna vitu viungo vyenu vimetolewa kwenye miili yenu.
Kwa sababu mliamini maneno ya wanadamu, mkasahau Mungu anakuwazia nini. Biblia inasema Mungu anakuwazia mema. Haleluya. Kuna watu mmeandaliwa maisha na watu. Kwa sababu mama yako huwa hawezi kufunga siku 7 na wewe huwezi kufunga 7. Kwa sababu dada yako huwa anaishia 3 anaugua, anasema madonda ya tumbo, na naogopa nitaugua madonda ya tumbo. No, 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 no. Kanuni namba 1 ni maombi na mfungo. Kwa hiyo usipo combine ukaomba peke yake, si ndio? Ukicombine ukaomba peke yake, maana yake kuna vitu hutavisolve. Itanishangaza sana mimi kukusikia unalalamika unamuomba sana Mungu akujibu wakati hujawahi kuomba na kufunga. Yes, itanishangaza. Kwa sababu Biblia inasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Ni kusali na kufunga. Wewe umeishia kusali, kufunga hujafunga. Kwa nini unalalamika? Haleluya. Alafu rudi kule nyuma, nimefundisha kitu kinaitwa kiini cha maombi. Kitu cha msingi kwenye maombi ni nini? Hicho kitu jamani, hicho nilichofundisha nadhani ilikuwa sehemu ya pili au ya tatu. Hicho ndo chanzo. Yaani hivi vitu vingine havifanyi kazi kama hivyo hicho kitu hujashikilia. Kitu kipi? Kasome sehemu ya pili au ya tatu. Kiini. Kasome hapo juu. Kiini au msingi wa maombi yoyote yale. Kiini cha maombi. Kwa hii ni sehemu ya kwanza. Amina, mtoto wa Mungu. Na ukifunga peke yake bila maombi umeshinda njaa. Lazima ujue. Kwa sababu kuna watu watasikia mfano Kwaresima, mfungo wa siku 40. Alafu anaanza tu kuwa na wengi sana wao wanashinda njaa. Unajitesa kama hauombi, nothing is happening. Kwanza huwezi ukawa na nguvu ya kufunga siku 40 kama hauombi. Kumbuka kinachokupa nguvu wewe ni maombi unayoomba. Alafu mfungo unachofanya unakusharpen. Mfungo unafanyaga miili yetu isiwe na nguvu juu ya roho zetu. Kwa hiyo kama kumsikia Mungu msikie, kama kuwaza mawazo mazuri waze mazuri. Ndio maana kuna watu wanashangaa ukifunga unakuwa na nguvu ya kuomba, kwa sababu mwili unakuwa umeushinda. Kuna watu wakifunga ndo kuna vitabia anaviacha. Akifungulia tu anaendelea na tabia. Kwa sababu gani? Hajafanya mfungo kama sehemu ya maisha yake na maombi. Lazima ifike sehemu mfungo na maombi iwe sehemu ya maisha yako. Umenielewa? Yes. Najua tulikuwa na mfungo wa 40, kuna wengine walifungulia. Umenielewa? Lakini kuna wengine wanaunganisha mpaka Kwaresima huko na kuendelea. Umenielewa? Na utamsikia anaongea vizuri tu, hana shida, sio mgonjwa. Umenielewa watoto wa Mungu? Kwa hii ni aina ya kwanza ambayo ni nini? Maombi na mfungo unavicombine pamoja. Na aina ya pili ni maombi na sadaka. Sema maombi na sadaka. Of course kuna vitu havitaongezeka kwenye maisha yako kama huja combine hivi vitu. Sio kila kesi unaisolve kwa maombi. Kuna kesi unaisolve kwa sadaka. Ndio maana kuna wakati Roho Mtakatifu atakwambia katoe sadaka. Kwa nini? Ndio umeomba, lakini kwenye kesi hii, kesi ulionao kwenye ulimwengu wa roho inahitaji sadaka. Sasa lazima uwe mtii kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Na usifikiri lazima usikie sauti kama ya kwangu. Kuna muda atakupa msukumo tu, nenda katoe sadaka. Na sadaka ni changamoto watu wengi sana kuwaambia, kwa sababu ni kama wana ugomvi. Na shetani, moja ya sehemu ambapo amefanya ufalme wa Mungu ukadumaa kabisa ni kwenye sadaka. Ngoja nikwambie, ufalme hauwezi ukaenda. Hilo kanisa unaloona hapo linaendeshwa. Wanalipia umeme, hata hao ambao wapo hapo wanatakiwa wale, kuna magari, kuna nini, yote yale yanatakiwa kuendeshwa kwa sadaka. Kitendo cha wewe kufyonza fyonza unapoona sadaka, unaposikia mada za sadaka, ni dalili ya kumsapoti shetani na kuukataa ufalme wa Mungu. Unajua kuna watu kiukweli tumeshindwa kubarikiwa kwa sababu ya vitu vidogo kama hivi hivi. Umeenda kutoa matoleo leo Jumatatu, unaanza kumsema padri. Wanakula wananenepa tu, sijui nini nini nini. Unajilaani vya kutosha. Unataka ale wapi? Basi kama ingekuwa kazi rahisi, basi na ungekuwa padri tu. Kwa nini tunapenda sana kuwaingilia watu? Hivi kila mtu angekuwa anakuingilia wewe ulipo huko, tungekuwa na maisha? Ingekuwa vita. Ingekuwa vita.
Kwa nini haulaumu watu ambao wamekaa maofisini wanalipwa milioni 10 na hamna kazi anayofanya, kaweka vijana? Ila kwa sababu ni kazi ya Mungu, shetani anasukuma. Matusi mengi ambayo yanakuja kwa watumishi wa Mungu mengi ni kwa sababu ya influence ya shetani. Huwa sio watu wenyewe, anakuwa shetani nyuma yake. Ndio maana utakuta vitu vya duniani havipigwi mawe. Huwezi ukasikia mtu analalamika Diamond analipwa milioni 20 show moja. Hawezi kuja kusikia. Lakini sasa kanisani mchungaji tu sadaka isome. Ndio maana kuna makanisa hawasomi hata sadaka. Isome tu milioni 4. Wanaona kama vile anapiga sana hela huyu. Umeelewa? Lakini hao wasanii wa duniani hao wala huoni shida. Tena unasema jamaa anapiga hela hatari. Wewe huku ufalme wa Mungu hutaki uendelee. Kama tutajua kwamba tunatoa sadaka kwa ajili ya Mungu na ufalme wake, alafu sisi tukajiona kwenye nafasi ya mwisho kubarikiwa, tutaona baraka za hizo sadaka tunazotoa. Lakini kama tutatoa sadaka tukajiona sisi kwanza, hatutapokea. Kwa sababu ngoja nikwambie, chochote unachokifanya wewe lazima ukifanye kwanza kwa ufalme wake. Usijiweke wewe wa kwanza. Kabisa. Ukipewa karama ukasema ni kwa ajili yako wewe, umeshafeli. Utaanza kuuza. Utaanza kuwaambia watu ili nikuombee nipe 20,000. Lakini ukiona ile karama ni kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ufalme, maana yake utaelewa ambacho unakifanya. So maombi na sadaka kuna vitu lazima ucombine. Bila sadaka haviendi. Bila sadaka haviendi. Na in short tu ngoja nikwambie kitu. Sawa? Watu wengi wamefeli kwenye sadaka hapa, ndio maana maombi yao hayaendi. Yes. Nimekupa kukupa mfano wa mtu ambaye pesa zinapotea hovyo, au shambani kule unakuta vitu mashamba kila mwaka ukilima ndege wanakuja wanakula, lakini unakuta jirani hakuna, hata jirani yuko sawa tu, vitu vinapotea potea. Si ndio? Ukisoma Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa ajili hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kuna aina ya baraka utazipata sio kwa sababu ya maombi. Kuna aina ya baraka utazipata kwa sababu ya sadaka. Lazima ujue, na kila sadaka ina baraka yake. Umenielewa eh? Hazifanani. Na hapa mstari wa 11 inaendelea, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu. Hapa ngoja nikwambie, anasema atamkemea alaye. Kuna machuma ulete, kuna watu unaingiza hela huzioni zimeenda wapi. Alinitafuta huyo dada na nimewambia huyu dada alikuwa hajawahi kutoa zaka, hajui kuhusu zaka. Maana yake wewe tutakuombea sana, tutapiga mayowe, maombezi hayatoshi. Usipotoa sadaka utatufokea na watumishi. Amen. Kwa sadaka lazima pia uangalie hapo. Nimewaambia kwenye kanuni ya kwanza, ukifunga peke yake bila maombi na kusoma neno la Mungu unashinda njaa. Sasa na kwenye hii kanuni ya pili ya maombi na sadaka, umenielewa? Ukitoa sadaka tu bila maombi, we una matatizo. Kwa sababu hata sadaka yenyewe lazima uiombee. Umenielewa? Kuna mtu anasema tu, nataka nitoe sadaka ya ukombozi. Hamuelewi. Sadaka ya ukombozi kama hujapata maelekezo haiwezi kuwa na matokeo. Kwa sababu huwezi ukakomboa hicho unachokikomboa kwa kupangilia kwamba sadaka. Kasome wapi ambapo sadaka imesema inaweza ikakomboa? Lazima usome Biblia kwanza uelewe. Unataka kukomboa kitu bila maombi? No, no, no. Lazima uambatanishe na maombi. Usiende tu kutoa sadaka pu unarusha. Lazima useme kitu kwenye ile sadaka. Alafu sikiliza. Sadaka yoyote iliweze kuwa na matokeo, lazima uangalie maisha yako. Nimewaambia kwenye kiini cha maombi, niliwaambia ni Mungu mwenyewe. Lazima umjue, lazima uwe na mahusiano naye. Haleluya. Hebu ngoja tusome Mithali 15:8. Usije ukasema huyu mtumishi anasema nini? Mbona anatuambia tutoe sadaka afu anatugeuka? Hapana, sitaki uje utoe sadaka afu uanze kumdai paroko kwamba kwa nini sijaona matokeo. Usije ukatoa sadaka afu unaanza kumdai mtumishi. Mtumishi, nilitoa sadaka sikuona matokeo. Wewe ulitoa ili ujibiwe. Kumbe ukutoa kwa sababu unampenda Mungu. Shida imeanzia hapo. Lazima ifike sehemu ujue zaka ni wajibu wako.
Hiyo ni kama kodi ya mbinguni. Umenielewa? Yes. Mithali 15:8, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Haleluya. Maanake hivi vitu, maombi, sadaka, mfungo, vyote vinaangukia kwenye mahusiano na Mungu. So sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Kuna watu wamefundishwa kwenye makanisa ya sijui makanisa gani hayo, anaambiwa tutoa sadaka ya ukombozi. My friend, sadaka ya mtu muovu ni chukizo mbele za Bwana. Usifikiri Mungu anahongwa. Yaani unakuwa kama unamnunua, unanunua baraka au? Watu wengi wanajisahau. Unataka kwenda kununua baraka? No, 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 no. Ni mbaya sana hiyo. Yaani huna msingi na Mungu, huna muda na Mungu, alafu unaenda kumtolea sadaka ili akusaidie shida fulani. Hapana, haifanyi kazi hivyo. Kwa sababu lazima kwanza uyashinde maovu, uamue kutembea kwenye njia zake nani? Mungu. Watu wengi hapa hawajui. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Na kwenye swala la sadaka pia lazima ujifunze kutoa kwa moyo. Wewe mtu unatoa sadaka kama vile umekabwa. Umekabwa. Kuna siku hapa nikasema jamani, muendelee wale ambao mnatoa sadaka ya Injili, kuna watu yani walifyonza sana. Sadaka tena. Mungu atusaidie, lakini tutafanyaje sasa? Mungu atusaidie tu. Kuna watu hawajui muda ambao wanatakiwa wachote baraka ndio muda wa kulaumu. Hivi kwa mfano, hebu kwa mfano ukatoa sadaka kanisa linajengwa ukajitolea kutoa sadaka. Hivi unajua kwamba kila atakayekuwa anapata neema ya wokovu, kila mtu ambaye na wewe kuna portion yako. Hivi hujui semina kama hii kwa mfano ukitoa, kila anayebarikiwa na wewe kuna baraka yako. Watu wamekosa macho ya rohoni, wanaangalia na kutoa sadaka tunaangaliaga pia. Umeelewa? Unakuta kanisani wanakuambia toa sadaka kwa ajili ya redio. Maana yake kila atakayesikia na kukombolewa na kutoka huko, maana yake na wewe una baraka yako, una portion yako. Lakini unajua hilo? Huangalii hilo kwa sababu unaiona fedha, hujawahi kumuona Mungu. Unaiona fedha, unaithamini fedha sana. Haleluya. Ukisoma Wakorintho wa pili 9:7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. So maana yake in short, usitoe pesa kwa sababu umeambiwa, usitoe sadaka kwa sababu umeambiwa tu. Lazima ujue wewe mwenyewe kuchukulia fursa. Ukiona kitu fulani, kuna muda mwingine niliwafundisha kwenye swala la sadaka na maombi. Una combine sadaka yako na maombi, unaambatanisha. Kuna vitu havitakuachia kama huja combine maombi na sadaka. Kwa mfano moja ya issue nikamwambia ni mizimu, kwa sababu nguvu ambazo mizimu wanaipata ni sadaka. Lazima uambatanishe na sadaka, ambayo hii sadaka sasa haikukomboi wewe, ile inaonyesha utayari, na kwenye ulimwengu wa roho ni ukumbusho na ni alama ya kuruhusu Mungu aingilie kati. Amina. Sisi tunaelewana mpaka hapo? So kuna wakati sadaka lazima ipigane na sadaka. Kuna watu maisha wanaoishi ni kwa sababu wamekosa nini? Sio watu wa kutoa sadaka. Nenda kasome Biblia yako vizuri. Kasome pia Mithali 3:10 hadi 11. Utagundua inazungumzia malimbuko. Malimbuko ni kitu cha kwa mfano, mshahara wa kwanza unatoa. Ile pia ni sadaka, okay? Kuna wakati unafunga alafu Mungu anamwambia kabisa nitakutolea limbuko kwenye mfungo huu, mwisho wa mwezi huu. Haleluya. Namba 3 ni maombi, mfungo na sadaka. Hapo na combine vyote sasa. Hiki ndicho ambacho tunakifanyaga humu kwenye madhabahu. Usije ukalaumu Mungu akujibu wakati hivi vitu vitatu hujawahi kuvicombine. Lazima ufike sehemu ucombine hivyo vitu vitatu vyote: maombi, mfungo na sadaka. Haleluya. Haleluya. Moja ya njia rahisi ya kubarikiwa ni mtu ambaye kila akisikiliza mafundisho akiona kuna baraka akapokea, anamshukuru Mungu kwa sadaka. Okay?
Lakini kuna mtu ambaye anaunganishwa kwenye maombi, alafu anavyoendelea kwenye maombi anakuwa na connect. Yuko kwenye mfungo sawa na yupo kwenye maombi sawa, lakini anajua kabisa kwa sababu nafunga siku 40, kila siku 1000, kwa hiyo nitatoa 40,000, au anakuwa anatoa kila siku hiyo 1000 au 500 500, au hiyo hela ambayo wewe utapata msukumo. Umenielewa eh? Watu kama hawa wanaojua hizi siri za kanuni pacha always wana matokeo. We imagine unanitafuta mimi unataka kusali novena afu unaniuliza lazima kufunga. We hujui kwamba kuna mstari wa Mathayo 17:21 unasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Imagine wewe huyo huyo ndio umetoka kulia muda mfupi uliopita kwamba unataka Mungu afanye. Imefika kwenye kufanya hautaki kufunga. Wewe ndio umetoka kulia kwamba fedha zinapotea hujui zinaenda wapi. Haya, zaka inaleta ulinzi, lakini wewe mwenyewe wala hauwazi. Unalalamika biashara haiongezeki, hujui moja ya kazi ya malimbuko ni maongezeko. Hujui kazi ya shukurani ni nini? Ni kuongezeka, ni kuongeza, ni maongezeko, si ndio? Lakini wewe uko busy unalalamika. Kwa lazima leo tujue hiki kitu na tuweke kwenye kichwa kwamba lazima ukombaini maombi peke yake tu hayatoshi. Kiukweli naweza nikaomba tu maombi haya ya kawaida eh. Lakini ikisha kuja serious case eti nafunga siku 2, siku 3 au siku moja, lazima niambatanishe na nini? Na mfungo, au niambatanishe na nini? Na sadaka. So lazima mjifunze hiki kitu na kitawasaidia sana. Mimi nadhani nimeelekeza vizuri na kila mtu amenielewa. Kama hujanisikia vizuri, hujanielewa, unaweza ukaniuliza kwenye hiyo namba 0627 945434. Naomba mwatumie ndugu zenu, jamaa, marafiki. Hii semina itawabadilisha wengi sana.